Tupa linaanza pande fulani za mall. Huyu dada anaitwa Ana. Hapa anamhudumia mteja wa furniture. Sasa wakati anaendelea na huduma, kuna mchizi anaingia. Anaonekana naye ni mteja, lakini ghafla anakutanisha macho, wanabaki wanashangaana. Ikabidi mchizi achimbe. Sasa hatujui ni nini kinaendelea kati yao. Ungana nami hadi mwisho. Picha ni One More Night full movie, linki nimekuwekea hapo chini. Pia usisahau kuturn on notification bell usipitwe na movie kila zinapotoka. Ungana nami hadi mwisho. Sasa bibie baada ya kumuona mchizi ni alibadilika balaa. Hapa anatoka ila kuna sauti nyuma bado zinamrudia. Sijui ana historia gani na mchizi. Mchizi naye yupo ofisini, jina lake ni Mason. Anaonekana naye ana mawazo kinoma baada ya lile tukio. Hapa driver wake anamjia, anamlaumu kwa nini alimwacha peke yake pale mall. Mason akaishia kumtimua tu, anampotezea muda. Mchizi hana raha kabisa. Basi ikabidi bibie Ana arudi home. Hapa kafika sebreni anasikia milio ya tofauti. Bibie ndo kushtuka, ikabidi apande juu. Asee, kumbe ni kiboi chake bana kinapinduka na mchepuko. Ana ni aliwaka kinoma. Unafanyaje ujinga huo ndani ya nyumba yangu tena kwenye kitanda changu? Ila mchizi ni anajibu hize tu, sorry baby, sikujua kama utawahi kurudi. Ile ilimpiga kinoma Ana, aliwaka sio poa. Kiboi kikabidi kuwaka, unanipigia makelele kisa kucheat? Mbona ni mambo ya kawaida, unanipigia makelele nimechoka. Ikabidi bidada mtimue jamaa kwenye nyumba yake. Jamani, kama amini kama amefukuzwa hivi, lakini ndo hivyo. Anaongea maneno mengi ila Ana haelewi, anamaanisha anachokisema. Mwisho ikabidi jamaa asepe. Hapa mchizi karudi home na driver wake, anamwambia kachukue kinywaji wapige, ila driver hataki, anamwambia anamwahi la mama. Mwisho ikabidi amwambie aende.
Because I don't want
Hapa mchizi amebaki mwenyewe, ila bado anamkumbuka Ana. Bado unaonekana mrembo, Ana mpenzi wa maisha yangu. Wakati anaendelea kuwaza, mlango unafunguliwa, anaingia bidada, anamkalia jamaa mapenzi mengi, ila Messi hana mudi kabisa. Bibi anataka kutoa dozi, kamisi mchizi, kilichofuata wote hatujui. Hapa ni asubuhi, bibi Ana amelala, kuna mtu anagonga kengele, kufungua ni shoga yake, wanasalimiana.
Girl,
Shoga yake anamuuliza kama kale kaboi kake bado kapo, anamwambia ishamfukuza.
what kind of sleep are you sleeping?
Shoga yake anamshangaa tu. Pia anamwambia kuna rafiki zake wanataka kuja kwenye mall kuangalia furniture, hivyo inabidi wajiandae waende, lakini rafiki yake anamuona hayupo sawa, lakini Ana anamwambia wataliongelea baadaye.
You're telling him to leave, but obviously haven't told me why. Anyway, that is for later.
Huku kwa Mason, baada ya kazi anajiandaa kwenda ofisini. Hapa anampa Rose pesa kwa ajili ya mambo yake, ila bibia hataki, anaona kama ananunuliwa hivi, ila Mason anamwambia ni kwa ajili ya matumizi yake tu. Rose anagoma, anamwambia kama anataka kumlipa basi hiyo pesa ni ndogo sana. Tunarudi nyumbani kwa Ana. Hapa yupo mwenyewe analia, anakumbuka hapo nyuma wakati wana spend time pamoja na Mason. Hapa ndo tunapata picha kuwa waliwahi kuwa wapenzi. Hapa wana enjoy time. Mchizi anampanga, anamwambia siku akipata pesa atamnunulia dunia. Kumbe mchizi familia kabisa, wanaonyesha kupendana sana. Tunaendelea kurudishwa nyuma. Kuna siku jamaa yake Mason kaja kumpa Ana taarifa mbaya. Ni Mason amekufa, amepata ajali wakati anaenda kununua vinywaji vya harusi. Amekufa, mwili wake haujatambulika. Asebi dada ni alilia sio poa, kumpoteza unayempenda maumivu yake haelezeki. Baada ya Mason kufariki, bidada aliishi kwa upweke mkubwa sana. Hapa anakuja sehemu alizozoea kukutana na Mason, anaishia kuumia tu. Hapa ndo tunaanza kupata picha nini kilitokea. Sasa hatujui imekuwaje Mason yupo hai. Tuendelee kuungana mbele, tutajua nini kilitokea. Kumbe alikuwa anamsimulia rafiki yake muda wote huo. Why? Sababu ilikuwa ni nini? Nimemweka moyoni miaka mingi, ilibaki kidogo niwe chizi na unajua. Asebi dada ni alilia kinoma. Kwa nini mchizi amdanganye kiasi hicho? Messi naye yupo ofisini, mawazo mengi, ndo anakumbushwa na sekretari wake kwamba kuna vikao, lakini anamwambia cancel appointment zote kwa siku ya leo, lakini ni vikao vya muhimu. Sitaki kurudia mara mbili mbili, unaweza kwenda. Mchizi kabaki mwenyewe, anakumbuka tu moments zake akiwa na Ana, jinsi walivyopendana. Mchizi ni anaumia sana, anawaza anaendaje kurudi kwa Ana kumuomba msamaha. Bado hatujui ilikuwaje akafanya hivyo. Inawezekana kuna sababu kwa nini alifanya hivyo.
You deserve to know.
Ila Ana anamjibu, mtu aliyekufa hawezi kuongea, alitaka kufa kwangu, acha afe. Nimeishi kwa shida miaka 8 iliyopita bila yeye, acha iendelee kuwa hivyo, namtakia kila la heri. Isiku dukani kwa Ana kuna mchizi anaitwa Rich kaja. Hapa anauliza kama yuko mwenyewe, lakini Ana anamwambia achague tu mtu wa delivery yupo. Ila mchizi anaonyesha kuvutiwa na mrembo, ila Ana design fulani anamkataa. Anamwambia waende akamuonyeshe furniture zaidi. Msichana mgumu sana, nimempenda. Kisha akamfata.
Leo rafiki yake Ana kaja kwa vibe ofisini kwa Mason. Sekretari anamzuia ila bidada haelewi. Mason anamwambia sekretari aende tu. Umekaa hapo umetulia wakati rafiki yangu anateseka. Kwa nini ulifanya ulichokifanya? Anahitaji kujua. Umemfanya apitie maisha magumu. Ameomboleza kwa miaka. Sikia, utaenda kwake na utamweleza kwa nini ulifanya vile na uombe msamaha. Bidada ya kuishia hapo, akatoa na address ya nyumbani kwa Ana kisha akajichenga. Mchizi akabaki anashangaa tu. Siku jioni Richi amerudi kwa Ana. Ana anamuuliza kama furniture zilifika. Richi anamshukuru kwa kazi nzuri. So, umekuja kuchukua pisi zingine au kuna kitu kingine kimekuleta? Of course ndio, ningeomba nikupeleke dina. Usiwaze sana, najua mimi ni mgeni kwako, lakini nahitaji tufahamiane zaidi. Basi bibia kufanya ajizi akakubali. Hapo mchizi anamsubiri. Hii ni jioni, wametoka dina. Bibia anamshukuru kaenjoy kinoma. Wakati anaingia ndani, Richi anamuita, lakini Ana anamwambia hicho unachotaka kwa sasa hakiwezekani. But why? Kwa sababu sipendi wanaume. Richi ni alijitetea sana, lakini Ana ni mgumu. Richi anamwambia ingependeza wakafahamiana kwanza, ila Ana akaishia kumpa good night akaingia ndani. Huku kwa Mason, Rose amekuja bila taarifa, kitu ambacho Mason ni design fulani hajakielewa. Hapa anamuuliza kwa nini amekuja bila kumwambia. Kwani kuna ubaya gani mimi kuja? Sijasema umekosea, ila nilitaka kutumia usiku wa leo mwenyewe. So, niondoke? Waweza kulala chumba cha wageni. Rose ni aliwaka kinoma. Mwisho Rose ni aliuliza kama kuna mwanamke mwingine na Mason akakubali. Ni nani huyo? Ni ex wangu, I mean mpenzi wangu wa zamani. Rose ni aliwaka sana kwa kupotezewa muda wake, kumbe hakuwa anapendwa. Mwisho akamtakia usiku mwema akaondoka. Ilivyofika asubuhi ikabidi Mason atimbe kwa Ana kuomba msamaha. Ile kutaka kumsogelea Ana aliwaka sio poa, akamtia na kibao juu. Ni sawa, unaweza kunipiga kama unavyotaka. Nipige ili nitakapokueleza nini kilitokea. Nahitaji kukuambia kwa nini nilipotea. Tafadhali na kuomba. Ulinichanganya ulivyoniambia una mtoto wangu. Mimi ni yatima, sina wazazi, sina wa kumkimbilia. Ulikuwa na bado wewe ndio nuru yangu. Tulikuwa wadogo, sikuwa na kazi, hukuwa na kazi, zaidi kutegemea wazazi wako. Ulivyoniambia tunaweza kupambana pamoja, nilipaniki. Najua nilikuumiza, najua nilichukua uamuzi wa kijinga. Tafadhali tulia. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu yetu ya kwanza. Tukutane tena sehemu ya pili. Je, unahisi Ana atamsamehe Mason? Huku kwa Richi naye kapamba moto, anamtaka mtoto. Tukutane tena jioni na kukumbusha usisahau kuacha komenti yako hapo, pia usisahau kulike na kusubscribe ili uwe wa kwanza kufikiwa na movie zetu kila zinapotoka. Mimi ni G5 Bits, till next time. Bye bye.